Lelelelilelelelilelele mama. Ah, Mama Salum, mama lao. Mama, why?
Why kibaka mkubwa mbwa wewe.
Asiyefunzwa na mamae ulimwengu utamfunza yeah. Wahenga walisema ah, ah. Na kumbe kweli sikio la kufa waga halisikiagi dawa ah, leo ninayaona.
Eti unajitaga kiboko ya
Mama, shikamoo. Mama, nakusalimia shikamoo. Mama, shikamoo. Mama, shikamoo. Original. Mama Samia Suluhu Hassan, our president. Original. Saidi Mtanda RC. Original. Omari Mtua katibu CCM mkoa. Original. Pudensin Sempa mwenezi mkoa. Original. Wakati Musa Dollar. Original. The Boss Lady Siwema from America. Seven. Rembwa a, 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 rembwa a. Mama, nilikwambia Tanzania nzima hakuna mtu ana kipaji kama cha kwangu. Igwe, King of the Kings, our Lord.
Kwani mwanangu Salum kuna tatizo?
Mama, nimetumia meseji na Babu Tale. Yupo chini ya miguu yangu. Ananiomba niende nchini DRC Congo nikaipeperushe bendera ya nchi yangu Tanzania, nchi yenye amani na upendo, kwenye show ya Fally Ipupa.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama. Ngoja nikuoneshe meseji ili uniamini.
Hello, my love. Yes, you just enjoying the nature. Yes, the creation of God. Yes, I wish you could be here, having fun. Yes. A song? A song? Yes, I know. Yes. Action.
Ama kweli Mungu alipiga.
Ndiyo mama.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ehe, kwa hiyo utakwenda mwanangu?
Lazima niende mama, lazima niende nchini DRC nikaipeperushe bendera ya Tanzania, nchi yenye amani na upendo. Nikamzungumzie Mama Samia Suluhu Hassan, Wakongomani wote wamjue. Nivizungumzie vizuri vya mama venye anavifanya Tanzania. Vile vile mama, nitamwomba wakati Musa Dollar anikutanishe na President Moise Katumbi Chapwe Lubumbashi, na mbele ya Moise Katumbi Chapwe nitamzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan na nitamweleza shida zangu. Hawezi kaniacha mikono mitupu.
Nikirudi Tanzania hapa nyumbani kwako, hapa nakujengea hekulu. Hii nyumba yako hii inakuwa makumbusho na kujazia simba, chui, paka wanaishi humu ndani. Vile vile Mama Samia Suluhu Hassan akija kwenye mkoa wa Mwanza atakuwa anafikia hapa nyumbani kwetu. Nadhani mama, ndoto yako ya kumuona Mama Samia Suluhu Hassan itakuwa imetimia.
Ama kweli Mungu ni mkubwa. Namshukuru Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin. Ah, hey. Najivunia kuwa na mtoto kama wewe Salum.
Hata mimi mama najivunia kuzaliwa na mama kama wewe. Ndio. Mama, ngoja nipokee simu. Halo. Bora, yes. No, nisikilize, sio kama eti nimekuwa busy. Ya, ni kazi tu, afu nilikuwa nimesafiri ndo maana nilikuwa kimya. Ya, tunaweza tukaonana. Uko wapi? Haya, poa, mimi nakuja hapo. Poa. Mama, huyu ananipigia simu.
Ehe. Eh.
Yupo Lubumbashi.
Sawa.
Anaitwa DM. Sasa kuna vitu anataka anisendie kwenye WhatsApp, nataka niende kuvifuatilia mjini.
Haya baba, nenda.
Sawa mama.
Nenda mwanangu.
Mama!
Eh, mwanangu nakuona.
Tumeshatajirika.
Kweli kabisa. Kama ni njia hiyo, utajiri tayari.
Ulichilole nilabamo akyohigwa ula mavuta nisiganga motaneza ula mazi meza nywaka marinyota ula kahorhore nirimuko ligitangaza. That's great. Nice. Yes, my love. Thank you very much. Yes, I'll be there soon. Yeah. Yes.
Ukibipu minaweka vocha, nikipiga unakata, na kama visenti mimbona nakupa, hasa nilipikosa. Kwa nini kitoka nawe unatoka, mikusema nachoka, ama kuja kwangu ulilazimishwa, so mwenyewe kutaka. Ah, ah, ah. Yeah. Ah. Everything I do ni upendo tu, ni mapenzi tu. Everything I do ni upendo tu. Ah. Yeah. Lo inasonona kila nikikuwaza we, si unaniona nilivyokonda, sababu ni wewe. Ah.
Yani kama ndoto kukupata we mtoto, nilipitia changamoto, nilikuraga na msoto. Hivi kwa nini leo mimi nikuseme vibaya? Eti mimi ya nini nikutangaze vibaya? Ila sijaona ona mwenye uzuri kama wako. She my everything, my everything. Wewe ni mama wa mimi. She is my everything, everything. Wewe ni mama wa mimi. Forever ever, whenever, forever ever, whenever, oh forever ever, whenever, forever ever.
Shemu, unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja nyumbani kwenu Shemu.
Nyumbani kwetu? Kuna tatizo?
Ndiyo Shemu, tatizo lipo. Baba ameshajua kila kitu.
Unajua kuna kitu kinachanganya akili yangu. Hivi yeye amejuaje?
Ile siku unakuja nyumbani, mama ya nyumba alikuona na yote tulikuwa tunayafanya, alikuwa anaturekodi dirishani.
Ah, yani yule mama ndo chanzo cha kila kitu.
Ndiyo, yaani naumia sana. Mipango yangu yote na Bayoyo yote imeishia.
No, nisikilize. Mipango yenu iko pale pale na utatimiza moja baada ya lingine huku ukiwa na mimi. Ujue Zindura ni mzuri sana, na kama ningekuwa na uwezo ningeinua mkono wangu juu nikaandika kwenye mawingu uzuri uliokuwa nao, ili kila Mtanzania akitazama juu aone ukubwa na thamani ya uzuri wako. Zindura, nimemisi kulamba buyu la asali.
Buyu la asali?
Ya, nahitaji unilambishe kwa mara nyingine.
Yaani hapa njiani?
Ya, hamu nimeipatia njiani, kwa nini simalizie njiani?
No, hapa watu wanapita.
Yes, twende kwenye hii nyumba.
Nyumba ipi?
Mke wangu wa milele, sijutii moyo wangu kukupenda wewe, na wala silaumu macho yangu kuchagua wewe. Najivunia kuwa na wewe. And I'm always proud of you. Nikitoka out na wewe, hasa kwenye mazingira kama haya.
Wow. Nimeamini wewe ni zaidi ya zawadi kutoka kwa Mungu. Na raha unazonipa, niko tayari kumpoteza baba na mama, ila nisikupoteze wewe, furaha ya moyo wangu.
Au tamini vipi maneno yako?
Kwani wewe unataka nifanye nini ili uamini maneno yangu?
Baby, wewe unajua mimi nachokipenda. Hmm? Baby, nimeenjoy kisi lako. Kisi lako tamu sana.
Kweli baby?
Yaani kisi lako ni tamu zaidi ya neno lenyewe utamu.
Asante mume wangu kipenzi. Wewe ndio kila kitu kwangu. Baby, twende tukaoge.
Hmm?
Twende tukaoge.
Ah, no. Mimi nitaoga tukiwa chumbani.
Hii hapa.
Hili pagale?
Ni sehemu salama, twende.
He? Yaani mimi kwenye hili pagale?
Naomba unisikilize. Mbona ni sehemu nzuri tu. Alafu tuchukue muda mwingi, twende basi.
Oh, no, hapana. Hiyo sio sehemu nzuri, ni pagale.
Usinifanyie hivyo, twende mtoto mzuri.
Hapana, hapana Salumu.
Usinifanyie hivyo, twende.
Salumu hapana. Hiyo hapo watu wanatuona ni pagale hilo Salumu.
Basi ndio tunaenda acha hapo watu hawapiti, hakuna watu, twende basi.
He, sasa
Eti unajitaga kiboko ya wadada, unachokipanda ndicho utakachovuna.
Ona sifa kujiita kiboko ya wadada, maana ulimwengu unafunza na huwezi kujua kama unafunza endapo kama bado hujakufunza. Kuwa makini kijana.
Halo?
Yes, hello. Naongea na nani?
Jamani, kwamba hujasave namba yangu. Unaongea na yule dada uliompeleka mjini jana.
Oh. Sorry, jana nilisahau kusave namba yako. Niambie.
Samani, unaweza ukanisaidia namba ya yule kaka?
Kaka? Ah, okay, basi sawa. Nipe kama dakika 5, kuna kazi niko nafanya hapa. Nikimaliza tunakutumia kwenye SMS.
Okay, poa, ila nakutegemea.
Okay, sawa.
Nilikuwa nakuja nyumbani kwako
Ulikuwa unakuja nyumbani kwangu kufanya nini?
kuzungumza na wewe.
Kwani kuna tatizo?
Wewe tatizo ulijui? Tazama ulivyokuwa mnafiki. Mimi nilijua Yuda alivyojinyonga, wanafiki wote watakuwa wamepotea duniani. Kumbe ukoo wake bado upo na ndio mnazidi kuisumbua dunia.
Kijana, mbona sikuelewi?
Hata Yuda alipomsaliti Masia hakuelewa, na alivyokuja kuelewa ndipo alipojinyonga. Na wewe siku ukija kuelewa ndio itakuwa mwisho wa maisha yako.
Kijana, naona unanikosea heshima. Nitakuitia polisi sasa hivi.
Unamtishia maisha mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan? Mboni ya mama unatishia maisha? Aisee, kutokujua ukweli kwa sababu ya kukuponza. Kwa heshima ya mama na upendo wake kwa Tanzania, sitokuzuru sababu wewe ni mwanamke. Lakini ungekuwa kidume kama mimi, mama, ningekuburuza hapa. Ningezichafua hizi nguo zako hapa. Yes, hello.
Unaongea na Fatu, yule dada uliomuomba boda nipe namba yako.
Oh, Fatu. Mwenye rangi ya Kiafrika, mambo vipi?
Una vituko wewe.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Naweza kuwa mgeni wako?
Hapana kwa leo. Ila kama una sehemu unaweza ukaniambia nikaja.
Wow, I'm proud of you. So nipe dakika 5 nitafute sehemu and then nitakupigia simu nikwambie.
Okay, sawa.
Haya.
Mambo vipi?
Mambo safi.
Niambie.
Ah, safi.
Ah, sasa ndugu yangu, mimi nahitaji chumba.
Naam.
Chumba shilingi ngapi?
Chumba kipo kinaanzia 5,000, 8,000 na 10,000.
Sasa ndugu yangu nahitaji unisaidie.
Naam.
Mimi nahitaji unipe chumba kwa 3,000.
Chumba kwa 3,000. Hapo uongo. Chumba kinaanzia 5,000, kinaenda 8,000 kwa 10,000.
Naomba unisaidie na 3,000 hapa.
Hapo uongo. Siwezi nikakudanganya. Chumba kinaanzia 5,000. Si 3,000, 3,000, sio vizuri. Lakini nikikupa kwa 3,000 nitakuwa nimekeuka sheria za bosi.
Lakini bosi hatojua chochote, inakuwa ni siri yangu mimi na wewe.
Ndio, kumbuka nagharamika vitu vyote. Kwa hiyo sio vyepesi sana kugawa kitu nje ya sheria.
Okay, fine.
Naam.
Hakuna hata korido eh. Nitakupa 3,000 nipata sehemu kwenye korido tu chapu, sichukue muda mwingi.
Korido sina.
Store.
Na store pia sina.
Gesti kubwa kama hiyo unaniambia hakuna store rafiki yangu?
Sina store. Siwezi nikakudanganya.
Au usifanye hivyo.
Siwezi nikakudanganya. Sina store.
Okay, fine.
Naam.
Toilet.
Toilet sio vizuri kwa sababu kuna watu watatoka kuja kujisaidia. Sio vizuri.
Haya, unanisaidiaje kama mwanaume mwenzangu?
Hapo sina cha kusaidia.
Wewe ni nani?
Nisikilize. Usipige kelele. Ukipiga kelele utawaita watu. Tutaaibika. Okay, nimegundua kitu. Nadhani hatuwezi tukaelewana sababu wewe uko mtupu na mimi nimevaa nguo.
Hivyo una akili timamu kweli? Nimekwambia toka nje!
Sina nia mbaya kwako. Ila tu nimekuja kupa maua yako. Nimekuona ukiwa unasugua gaga. Mboni zangu zikawasiliana na Sele. Sele akakosa ujasiri kabisa. Na sijui nimepata wapi ujasiri wa kuja kukupa maua yako. Ila una mwili wa kuvutia sana. Nadhani umemuona Sele. Ameshachukia. Please, atanisumbua.
Nahitaji umpoze hata kwa dakika moja tu. Please nakuomba. Please nakuomba. Please.
Nimekwambia naomba utoke nje kabla sijapiga kelele.
Hello guys, kwa majina naitwa Fatuma aka Fatush. Kwa wale wote mnaofuatilia kazi zetu kutoka Tanzania, Afrika na dunia nzima, msisahau kusubscribe channel yetu ya Thefuturesalumu Films, kugonga kengele, comment, kulike na kushare link kwa watu wengine. Wow. Asante dada kwa kusubscribe, asante kaka kwa kusubscribe. Nawapenda sana.